Hapa ni kazini kwa Lita na huyu ni mteja wake anaitwa Osita. Bidada ana complain juu ya kitendo cha girlfriend wa huyu jamaa kumuita na kuanza kumpa nguo. Sasa Lita aliitwa na girlfriend wa huyu jamaa akawa anapewa nguo kama zawadi. Sasa bidada kile kitendo hajakipenda na yuko ana mind kinoma jamaa na kumwambia kwamba imefikia hatua yeye na girlfriend wake wanamdhalilisha, wanamuona kama Lita ni maskini na hivyo wanampa nguo kama msaada. Bidada ana mind kinoma na kumwambia mshikaji alishai kumuona hata siku moja atoka hapa kazini anatembea uchi. Bidada ana mind kinoma na kumpa onyo kali mshikaji, akamwambia girlfriend wake kwamba yeye sio maskini na hizo nguo alizonazo zinamtosheleza. Sasa kwa nini ilifikia hivi? Na kusiweze kutazama mzigo unaitwa Waitress, story fulani hivi nzuri ya mapenzi, naamini utaipenda. Leo kuna mtoto mmoja hivi huyo hapa wa kishua anatoka zake Marekani anakuja Nigeria kuja kuspend zake time na mpenzi wake. Bidada anaitwa Bisola na hapa ni hotel ambapo atakutana na mpenzi wake kwa siku kadhaa atakazokuwepo hapa Nigeria. Yuko hapa anashusha zake mabegi huku anampigia mpenzi wake na kumpa taarifa kwamba yupo kwenye hii hoteli, kwa hiyo afanye faster waweze kuonana naye. Sasa bidada wakati anahangaika hangaika kupandisha naye mabegi yake hapa, akakutana na huyu dogo hapa akampiga kikumbo fulani hivi kama watu ambao hawakuonana. Afu jamaa huyo akawa anasepa. Bidada hakujali sana hiki kitendo, bidada Rita amekiona, akamstop yule dogo pale na kuanza kumwambia ampatie hicho kitu alichochukua. Kumbe dogo ni kibaka bana. Kile kitendo cha kumpiga kikumbo pale bidada Bisola alikuwa anawinda kipochi chake na kweli alifanikiwa kukichukua. Kwa hivyo bidada Rita yuko hapa anakiomba kwa sababu kile kitendo amekiona. Isitoshe yeye ni mfanyakazi wake hapa, ni wajibu wake kuweza kulinda mali za wateja wao. Jamaa alimind kinoma, dili yake imefeli hapa. Alafu dogo huyo akatembea. Rita akamletea huyu bidada mizigo yake mpaka huku ndani. Bidada yuko hapa reception, alikuwa anafanya booking ya chumba. Rita akamletea hapa, akamwambia bidada, hivi nadhani ni vyako vyote. Bidada akawa anashangaa kipochi chake kimemtokaje mabegani kwake, lakini zaidi akawa anamshukuru sana bidada Rita kwa kitendo cha kumsaidia kumletea mizigo yake. Rita hakujali sana, akatembea zake. Bidada yeye akaendelea na swala lake la booking pale. Punde kidogo mpenzi wake huyo hapa akafika. Jamaa akafika akaanza kumtania tania pale mpenzi wake na nini, penzi kama yote, na kisha akaanza kumweleza chumba alichochukua ni chumba namba 101. Wakamalizia masuala yao ya booking pale na wakaomba wasaidiwe mizigo yao kuletewa huku chumbani. Alafu wao wakatembea zao chumbani. Sasa mida fulani hivi kwa nje huku bidada Rita yuko na mshikaji mmoja hivi, huyo hapa anaitwa Mark. Mark bwana anamkubali kinoma bidada Rita na huwa anamfukuzia siku nyingi, lakini bidada Rita ni kama mgumu hivi, hataki kuelewa ombi la mshikaji wetu. Sasa leo kaja tena hapa jamaa anajaribu kutupa ndoano yake kwa bidada Rita, lakini bidada Rita bado ameendelea kushikilia msimamo wake na kumwambia mshikaji aachane naye kabisa, kwa sababu yeye moyo wake huko kwa mtu mwingine, anampenda kinoma na hivyo hayuko tayari kuwa na Mark. Lakini Mark akamwambia, wakati niko njiani nakuja huku nikaona nikununulie hichi kitu, naamini utakipenda. Lakini bidada hakutaka hata zawadi ya mshikaji wetu huyo, akatembea zake. Mark akabaki pale kutafakari, huyu binti vipi? Umeona eh? Huo muda ukapita pia. Sasa mida fulani hivi bidada Bisola aliagizia wine fulani hivi aweze kuletewa chumbani kwake, na bidada Rita akawa analetea huku. Kafika akawa anagonga mlango hapa, jamaa akanyanyuka kwenda kufungua apokee kile kinywaji ambacho mpenzi wake ameagiza. Huyu jamaa anaitwa Osta. Osta anafika anafungua mlango hivi, anakutana macho kwa uso na bidada Rita. Rita naye anashangaa kumuona huyu jamaa hapa. Wakati huo bidada Bisola akawa anafurahi kinoma kuonana tena mara ya pili na bidada Rita. Alionana naye pale nje akamsaidia hata kipochi chake kilipotaka kuibiwa, kwa hivyo anamkumbuka vizuri. Wakati huo mshikaji wako Osita akawa anapigwa na butwaa pale, hajui hata afanye nini. Bidada naye akabidi akaze roho na kuvunga kama afahamiani na huyo mshikaji. Rita ikabidi amwambie mteja wake pale, madam, nimekuletea kinywaji ulichoagiza. Bisola akamwambia basi usijali, naomba niwekee tu pale, amna tabu. Lakini bidada Bisola akaamua atumie nafasi hii pia kuweza kumshukuru bidada Rita juu ya kile kitendo cha kutaka pochi yake kuibiwa, na akamwomba Osita huyo huyo kama atakuwa na kiasi. Jamaa kweli akachukua kiasi hapa chini ya mto akampa. Bisola akawa anampa bidada Rita kama shukrani ya kitendo cha yeye kuweza kumsaidia wakati ule. Rita kweli hakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kupokea tu ile pesa na kuamua kuwaaga ili aweze kuondoka zake. Wakati huo Osita hana hata cha kufanya, anashangaa kinoma. Sasa kwa nini Osita amekuwa hivi? Tuendelee kutazama. Rita baada ya kutoka mule ndani akawa ni mnyonge sana. Yuko hapa kwenye hizi ngazi anashuka kuelekea kule reception ambako huwa anakaa siku zote, lakini anaenda anakumbuka kitendo alichokiona mule ndani. Haamini kabisa macho yake, anaota au ndo ni kweli? Mpaka bidada analia Machozi maskini ya Mungu. Sasa kwa nini analia bidada na amekuwa mnyonge ghafla tu baada ya kumkuta mule Osita pamoja na mpenzi wake? Tuendelee kutazama. Baada ya Osita kutoka humu ndani, bidada Bisola akaanza kumuuliza mpenzi wake, vipi, uko sawa kweli? Mbona kama umebadilika hivi? Jamaa akawa anafunga anamwambia, ya mimi niko sawa, hamna shida kabisa mpenzi wangu. Kweli? Ya kweli, wala tusijali. Baada ya mazungumzo hapa na pale, Osita akaona muage mpenzi wake na kumwambia kwamba anaomba aende akaonane na meneja kwa sababu kuna kitu alimwagizia kama surprise mpenzi wake. Sasa bidada Bisola kusikia surprise akafurahi kinoma, umeona eh? Akamruhusu mshikaji wetu aende akaonane na huyo meneja. Basi huo muda ukapita. Mida fulani hivi bidada Rita yuko hapa reception, akaja rafiki yake huyo hapa anaitwa Naza. Naza akawa anamuona Rita kama ni mnyonge hivi, akataka kujua kitu gani kimemsibu, lakini bidada Rita hakutaka kufunguka, akawa anamwambia tu kwamba mimi niko sawa. Punde kidogo Osita alikuja huku, kumbe hakuwa anaenda kuonana na meneja wala nini, isipokuwa alikuwa anakuja kwa bidada Rita hapa, na akafika akawa anamuomba bidada Rita aweze kuongea pembeni kidogo. Rita akamjibu akamwambia hatuna cha kuongea mimi na wewe, lakini Osita akaendelea kumbembeleza Rita angalau akubali aweze kuongea pembeni, lakini Rita akawa mkali na kumwambia mimi sitaki kuongea na wewe chochote kile, na zaidi akamwambia mimi nisingekufumu humo ndani na wewe mpenzi wako ungekubali kuja kuongea na mimi. Jamaa akamwambia nilikuwa nataka nikwambie. Dada Rita akamwambia ni muongo na nakuomba uondoke hapa. Naza ikabidi amsaidie rafiki yake kumtimua huyu jamaa hapa. Osita hakuwa na cha kufanya zaidi ya kutii maelekezo, alafu huyo akaondoka zake. Baada ya Osita kuondoka, bidada Naza akataka kujua, akamuuliza Rita yule ni nani? Rita akamjibu akamwambia yule ndo boyfriend wangu ambaye nimekuwa nikikwambia siku zote yuko nje ya nchi. Hey, Naza akaanza kushangaa, wewe kweli? Ikabidi bidada Rita aturudishe miaka 4 nyuma iliyopita na kuanza kumhadisia Naza kitu gani kilichotokea. Sasa hawa walikuwa ni wapenzi miaka 4 iliyopita na Osita alikuwa ni mshikaji tu fulani hivi ambaye bado anajitafuta. Siku moja yuko zake ghetto hapa, alikuwa amepata nafasi ya kwenda zake Marekani kwenda kutafuta maisha, lakini akawa hana pesa ya kuweza kununua tiketi ya ndege, na kuna mjomba wake mmoja hivi alikuwa amemwahidi atampatia hicho kiasi aende akakate tiketi aondoke zake Marekani. Lakini leo amepokea simu, mjomba anamwambia kile kiasi hawezi tena kumpa. Kwa mshikaji analaumu kinoma na kujiona kama ana mkosi hivi hapa duniani, kila kitu anachojaribu kufanya kina fail. Basi Rita akawa anamfariji pale mpenzi wake na kumwambia asikate tamaa, kwani mambo yote yatakaa sawa. Umeona eh? Kweli baada ya muda fulani hivi Rita sijui alifanya nini bana, akapata kiasi kama cha milioni 2 hivi za Kinigeria na akamletea mpenzi wake aende akakate tiketi ili aweze kuondoka zake. Basi jamaa Osita pale akawa anashangaa, bidada ametoa wapi hizi pesa? Lakini Rita hakutaka kufunguka ametoa wapi zile pesa, akamwambia tu asijali, kwa muda huu yeye aweze kuconcentrate kutafuta tiketi yake ya ndege, basi aweze kuondoka zake. Jamaa akawa anashukuru kinoma na kumkumbatia pale mpenzi wake. Mwisho wa simulizi. Tunarudi hapa sasa, bidada yuko analia machozi. Kumbe Osita ni mpenzi wake kabisa na bidada Rita, na siku zote amekuwa akijua Osita yuko zake Marekani, lakini cha ajabu leo anamkuta gesti tena anapofanya kazi yeye chumbani na mwanamke mwingine. Ungefanyaje mtazamaji? Tuandikie hapo kwenye comment. Bidada alibaki pale reception yuko analia machozi yasiokuwepo na mfano. Wakati anaondoka, Osita alimwahidi kwamba atarudi, watakuja kuanzisha maisha yao na wataishi pamoja. Na isitoshe bidada amekuwa mwaminifu sana kwa Osita. Miaka yote 4 amekuwa mwaminifu, hajaruhusu mtu mwingine, na zaidi alikuwa anamsubiri mpenzi wake Osita. Alafu Osita leo anakuja na mwanamke mwingine. Bidada inamuuma kinoma pale asikwambie mtu. Da, se noma sana. Huo muda ukapita. Mida fulani hivi bidada Rita anatoka zake kazini anarudi nyumbani. Mark tena huyo hapa akaja na gari yake akawa anamuomba bidada Rita aweze kumpa lift. Umeona eh? Sasa Mark leo kajichanganya kwa sababu kaja siku mbaya. Bidada Rita ametoka kuvurugwa kule na mpenzi wake Osita wa miaka mingi. Alafu jamaa analeta mapenzi penzi hapa. Ah, bidada alimchamba kinoma unaambiwa. Hasira za Osita zilimwishia Mark. Mark akabaki kushangaa tu pale. Huyu dada vipi yani? Usiku ulipofika Osita hapati kabisa usingizi. Yupo kitandani tu hapana geuka geuka. Anajiona mkosaji, anajutia juu ya kitendo alichokifanya kwa bidada Rita. Punde kidogo Bisola akawa ameshtuka hapa na kumuuliza mpenzi wake kwa nini yuko macho mpaka sasa hivi. Au anawaza kuhusu harusi? Kumbe hadi kuna mipango ya kuoana. Sasa itakuwaje? Jamaa ikabidi akubali na kumwambia yani kuhusu harusi. Atafakari kuhusiana na watu wengi ambao tutawaalika. Nahisi tutatumia gharama kubwa sana. Kwa hivyo kama inawezekana ni bora tukafanya tu harusi simple fulani hivi, sio kuwa na mambo mengi. Bidada Bisola akamwambia hapana, wala hata usijali. Mimi nitashughulikia kila kitu na kila kitu kitakuwa sawa. Huo muda ukapita. Kesho yake asubuhi palivyokucha, Mark amekuja tena hapa kazini kwa bidada Rita. Rita naye huyo hapa akaa anakuja. Baada ya kufika hapa, jamaa akamsalimia vizuri tu. Bidada naye akaa anajibu kwa ushirikiano mzuri tu. Jamaa amekuja hapa kutaka kujua bidada yuko sawa kweli, maana jana alishangazwa sana na jinsi alivyomkaripia pale. Kwa mshikaji akaa anahisi tu kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa bidada. Kwa amekuja hapa kutaka kujua kitu gani kinaendelea. Rita akaamua atumie nafasi hii kweli naye kuwa mpole na Kuomba tu msamaha kwa Mark juu ya kitendo chake cha kuweza kumkaripia ile siku ya jana. Jamaa akamuelewa na kumtakia tu majukumu mema kazini. Bidada kweli naye akashukuru na akamtakia majukumu mema pia Mark. Basi hao wakaagana, kila mmoja akaendelea kwenye shughuli zake. Mark ni mshikaji fulani hivi anamtaka sana bidada Rita na anajaribu kutokukata tamaa. Atafanikiwa? Haya, tuendelee kutazama. Sasa mida fulani hivi Osita yuko na mpenzi wake hapa Bisola, wamekuja hapa. Bidada Bisola anataka kuogelea ogelea kidogo. Rita akawa anapita hapa, ikabidi wamuite. Bidada Rita akasogea hadi hapa akaja kuwasikiliza. Bisola akabidi atumie nafasi kumuuliza, ulisema unaitwa nani kweli? Bidada akamjibu na kumwambia anaitwa Rita. Basi bidada Bisola mideko mideko pale kwa mpenzi wake Osita. Wakati huo bidada Rita inamuuma kinoma, lakini anajikaza tu. Bidada Bisola anataka kuogelea, akakumbuka mavazi ya kuogelea hana, ikabidi amuulize bidada Rita, haya maeneo kuna sehemu wanauza nguo za kuogelea? Rita akamwambia ya, hata hoteli hizo nguo wanaziuza, lakini bidada Bisola hela amesahau chumbani kule. Rita akamwambia asijali, anaweza akamsaidia kwenda kumfuatia hizo pesa na kwenda kumnunulia hizo nguo na kisha kumletea. Bidada Bisola akafurahi kinoma juu ya ukarimu wa bidada Rita na akamruhusu kweli aende akachukue funguo pale reception, aende mpaka chumbani, hela zipo kwenye drawer ya kitanda, aende akamchukulie kisha akamnunulie hizo nguo amletee. Rita kweli akafuata maagizo ya mteja wao, alafu huyo akaenda kufata. Baada ya Rita kuondoka, Bisola akawa anamuuliza Osita, we mbona kama sikuelewi, yaani umekuwa mnyonge mnyonge, unakuwa mood off, mimi sipendi bwana. Jamaa akawa anajitetea pale na kumwambia yuko sawa, asijali. Alafu jamaa akawa anaforce pale na kuilazimisha furaha ili kuweza kumweka bidada kwenye mood ambayo yeye anaitaka. Bidada Rita amekuja moja kwa moja mpaka chumbani hapa, kaja mpaka kwenye drawer alipoelekezwa, akaanza kukagua. Baadaye akaanza kuona hizi picha za hawa wawili, wamekuwa wakipiga picha na nini, umeona mambo mazuri. Punde kidogo Osita akamkuta hapa bidada. Bidada alishtuka kinoma, afa akamwambiaje, samahani mheshimiwa. Alafu bidada akawa anataka kutoka. Osita sijui hata alimwagaje mpenzi wake kule, akaona atumie nafasi kuweza kuongea na bidada Rita kuona kama atamuelewa. Bidada hataki hata kumsikiliza. Jamaa akamwambia, asi kule Marekani nilipotea na akanisaidia huyu binti. Bidada akamwambia haya yanihusu mimi. Alafu akawa anataka kumpush hivi ili aweze kupita. Jamaa akamshika pale na kumkisi bidada pale. Bidada ndio hivyo akaa kama anasikilizia hivi. Alafu designer akampush jamaa, akafungua zake mlango, huyo akatembea. Jamaa akabaki hapa na kujiuliza sana kwaje hii. Rita yeye akaja moja kwa moja mpaka kwa bidada Bisola hapa na akamletea ile pesa ambayo alikuwa amemwagiza. Bisola akamwambia kwamba basi naomba ukaninunulie hizo nguo za kuogelea, alafu change itakayobaki unaweza ukatumia mwenyewe kwa matumizi yako. Bidada Rita pale akashukuru, alafu huyo akaondoka zake bwana. Bidada Rita si kwamba haimuumizi hii hali, hapana, inamuuma sana, ila tusema ameamua kufanya kazi na kuwahudumia hawa wawili kama wateja wengine tu ambao wamekuwa wanakuja hapa kila siku, ili aweze kulipwa mshahara na kujikimu maisha yake. Umeona eh? Bidada akabaki hapa kuperuzi na kudadis kwenye YouTube channel ya Voca Simulizi. Muda ukapita. Mida fulani hivi Osita kamwinda tena bidada Rita wako huku nyuma huku. Jamaa anajaribu kuongea naye mpenzi wake na kumwelewesha kitu ambacho kilitokea mpaka ikafikia hatua hii. Bidada yuko hapa ana mind kinoma na kumwambia kwamba hakuwa anamtumia message WhatsApp, amemunfollow kwenye mitandao ya kijamii yote na amemblock kila sehemu. Osita akamwambia mimi nilifosiwa kufanya hivyo. Bidada akamwambia ulifosiwa kufanya hivyo na nani? Yaani unataka kuniambia yule binti mdogo ndo alikufosi mtu mzima kama wewe uweze kufanya kitu kama hicho? Jamaa akamwambia hapana, isipokuwa ni brother yake. Kakake ana mkwanja mrefu sana, na kakake baada ya kugundua nina mahusiano na mdogo wake alifuatilia na kugundua kwamba mimi nina mchumba mwingine ambaye ni wewe, na akaniforce mimi niweze kufanya kitu kama hicho. Na isitoshe baada ya mambo kugoma kule Marekani akakutana na Bisola na akaamua kufanya hivi ili aweze kupata access ya kurudi nyumbani Nigeria aweze kukutana na mpenzi wake huyu huyu Rita. Umeona eh? Bidada akamwambia okay, hayo mimi hayanihusu na usiniguse. Jamaa akamwambia kweli unamaanisha nisikuguse? Bidada akasema ndio, mbona sioni kama unamaanisha moyoni mwako? Ule muda nimekukisi chumbani mule, mbona ilionyesha kama vile mtu ambaye haumaanishi kabisa hicho unachokisema. Na ile moment ilikuwa ni kama siku ya kwanza mimi na wewe tunakisi. Unakumbuka? Ukweli ndo huo, bidada bado ana hisia na mshikaji, lakini ni hasira pamoja na mazingira haya aliyopo ndio yanamfanya anakuwa kama hivi. Hakuwa na la kusema, eti akavunga anampa onyo mshikaji kwamba hapa ni kazini kwake, kwa hivyo amheshimu. Alafu bidada huyo akaondoka zake. Osita akabaki kuwaza, alifosiwa kuweza kufanya hivi na kakake na huyu dada, lakini si kwamba hana upendo kwa mpenzi wake Rita au vipi? Na Osita kumwona Rita hapa inamtesa sana moyoni mwake. Huo muda ukapita. Mida fulani hivi bidada Bisola yuko anapanga panga zake nguo hapa, yuko na mpenzi wake, akawa anamwambia kwamba nguo ni nyingi, kwa hivyo anatamani nguo zingine aweze kuzigawa, na hivyo amemwagizia bidada Rita aje ili aweze kumpatia hizi baadhi. Punde kidogo Rita kweli huyo hapa akafika. Akafika akawa anamsikiliza tu madamu wake. Bisola amevutiwa tu na ukarimu wa bidada Rita bila kujua kwamba Rita ndo mpenzi wa kwanza wa jamaa yetu Osita kabla yake yeye. Akawa Anamwambia kwamba hii nilinunua Uturuki pesa nyingi sana, na hii niliagiza Dubai na nini, unaona eh? Mwisho wa siku akazikusanya akampa na kumwambia kwamba hizo utaenda kuvaa na wewe. Bidada kweli akatoka pale akaondoka. Sasa baada ya kutoka pale, Rita akamfuata jamaa yetu Osita na kwenda kwanza kumkaribia pale na kumwambia kwamba kwa hiyo imefikia hatua ya wewe na mpenzi wako mnaanza kunidharau eh? Nilishawahi kukwambia hata siku moja kwamba nikitoka hapa kazini naenda nyumbani huwa natembea niko uchi. Hapana, mbona unasema hivyo Rita? Sasa mbona mpenzi wako anakuja kunipa nguo? Mimi nilimuomba. Bidada alifoka kinoma na kile kitendo hakukipenda kwa sababu yeye alihisi kama ni dharau hivi. Bidada Rita yuko katika wimbi fulani vila wivu. Baada ya kumaliza kumpa onyo kali pale jamaa yetu, bidada huyo akatembea zake. Jamaa akabaki kutafakari asijue cha kufanya. Huo muda ukapita. Sasa kesho yake mida mida fulani vya mchana, bidada yuko hapa nje amekuja kupungupunga kidogo upepo karibu na swimming pool hapa. Rita naye akaa anakuja kumletea kinywaji. Sasa baada ya Rita kumpatia kinywaji, bidada Bisola akamuuliza Rita, "We uko sawa kweli?" Ya, mimi niko sawa madam. Nimeona kama vile hauko sawa siku mbili hizi na kuona kama hujachangamka na nini eh? Vipi, kuna tatizo gani? Hamna, mimi niko sawa tu. Rita anajaribu kujitetea na kuficha kile ambacho kinaendelea kwenye moyo wake, lakini kwa nje anaonyesha kabisa ni kama mtu ambaye ana unyonge fulani hivi. Basi akawa amedanganya pale na kusema yuko sawa, na akaaga anataka kuondoka. Amepiga hatua mbili mbele, akaamua arudi na kuja kumuuliza bidada Bisola kwamba mbona leo mume wako hauko naye hapa nje, ametoka kwani? Bisola akafunguka na kumwambia hapana, unajua simuelewi tangu amekuja hapa, amekuwa ni mtu wa mawazo mawazo fulani hivi, hana mudi, na hata sasa hivi yuko chumbani tu amelala, hata hajisikii vizuri, sijui kwa nini. Alafu bidada Bisola akatumia nafasi hii kumwambia Rita kwamba Rita, mimi yule pale bado sio mume wangu, isipokuwa tumechumbiana tu, muona hii pete. Rita akamwambia basi sawa, atakuwa tu sawa, hamna shida. Haya, alafu huyo akaondoka. Rita baada ya kutoka kule na kugundua kwamba mshikaji yuko chumbani huku, akaja mpaka huku chumbani. Akafika pale bidada anajilegeza legeza tu, haongei wala nini. Osita ikabidi amuulize, oya vipi, mbona sikuelewi, unataka nini? Bidada hakutaka kuongea kwa maneno bali afanye kwa vitendo. Akamkisi pale mshikaji afu akamsukuma kitandani hapa. Sasa Osita naye alikuwa amemmisi mpenzi wake siku nyingi. Awe akamgeuza asali kalambwa kama kaa. Muone eh? Kutokana na majibu ya bidada Bisola alipoulizwa kuhusiana na Osita kuwa yuko wapi, alivyosema kwamba jamaa hajisikii vizuri sasa hivi tangu amekuja hapa, bidada Rita akagundua kwamba jamaa kweli anapitia wakati mgumu sana, na huenda kweli haya maamuzi sio ya kwake, na ndio maana amekuwa mnyonge sana siku zote. Kwa hivyo bidada ameamua kuvutika mpaka chumbani huku, kwanza kuja kumsamehe, lakini pia kuja kumfariji mpenzi wake, maana ni kitambo. Hata hivyo mwenyewe kamisi, umeona eh? Haya, baada ya muda fulani hivi kumaliza mambo yao, Osita akaanza kufunguka bana, kwa sababu leo angalau bidada anasikiliza. Akaanza kumweleza kila kitu kilichotokea mpaka kufikia hali hii. Maisha kwa upande wa Marekani yalikuwa ni magumu sana, kiasi kwamba ilimuia vigumu hata kupata hela tu ya chakula, na mpaka alipokutana na Bisola ambao walikuwa kule Marekani wakiishi na kaka yake, wanaendesha kampuni ya baba yao, umeona eh? Lakini kaka yake Bisola akagundua mshikaji kwamba ana mahusiano, kwa sababu Osita alienda pale kwenye ile kampuni ya kina Bisola ili kwenda kutafuta kazi walau apate nauli ya kuweza kurudi Nigeria ili aweze kuungana na mpenzi wake bidada Rita, umeona eh? Kobla za mtu akamwambia achague kati ya kazi au bidada Rita. Bidada Rita akamuuliza ehe, kwa hiyo kaamua kuchagua kazi, si ndio? Jamaa akamwambia sasa mimi ningefanyaje, kwa sababu hilo ndo lengo hasa ambalo lilinipeleka Marekani kwenda kutafuta maisha, alafu baada ya hapo nirudi tuje tuungane tuishi pamoja. Wakati bidada hajataka kucomplain sana, mlango ukagongwa. Nani? Bidada Bisola anakuja. Sasa ikabidi waingie taharuki, watafanyaje sasa? Ikabidi bidada Rita atafute namna ya kwenda kujificha kwanza. Baada ya bidada Rita kujificha, jamaa ikabidi aende akamfungulia mlango mpenzi wake. Umeona eh? Akaja naye tena mpaka kitandani hapa. Bidada Bisola yuko hapa amekuja kumwambia mshikaji wake kwamba kule nje alikuwa anajisikia bored, kwa hivyo akaamua kuja kumuita. Osita akamuuliza, kwa umekuja kuja kuniita ili twende wote nje au? Ndio, nataka twende wote nje tukakae wote pale. Jamaa ikabidi amdanganye tena na kumwambia kwamba atangulie, anataka aoge kwanza, aweke mwili vizuri, alafu atakuja huko nje wataungana na watakuwa pamoja. Bidada akaa kama mzito mzito hivi, lakini jamaa akambembeleza mpaka akakubali. Mwisho wa siku bidada huyo kweli akatoka. Baada ya kutoka tu, jamaa ikabidi akamtoe kule bidada Rita. Huo muda ukapita. Kesho yake mida ya mchana hii hapa, hawa wawili walienda out kidogo, sasa wanarudi, wakamkuta bidada Rita hapa mapokezi kama kawaida. Wakafika wakamsalimia pale, alafu bidada Bisola akamwagizia kwamba anamwomba amletee wine chumbani kwake. Alafu wakati anataka kuondoka, Bisola akamwambia bidada, si nimekumbuka, nimevutiwa sana na wewe Rita, kwa hivyo natamani uwe bridesmaid kwenye harusi yangu mwezi ujao. Rita baada ya kusikia vile akashtuka, alafu kisha akauliza, Bidada Bisola akaendelea kuelezea, natarajia kufunga ndoa mimi na mpenzi wangu. Ndoa itafanyika hapa na ukizingatia mimi sina rafiki yoyote hapa Nigeria. Kwa hivyo nakuomba wewe uwe bridesmaid wangu. Tafadhali usikatae. Nitamtuma fundi cherehani kuja kukupima na ataenda kukushonea nguo nzuri. Naomba tu usinikatalie. Bidada ikabidi amkubalie ile kishingo upande kumridhisha. Haya, bidada Bisola sielewi, afu akili fulani hivi za kitoto, akafly pale na akamwomba Osta waelekezao chumbani. Sasa jamaa baada ya kugundua hili, ikabidi Osta muombe bidada Bisola aweze kutangulia chumbani, alafu yeye atakuja na wine. Bisola kweli akamuelewa na akamwambia asichelewe. Umeona eh? Haya, bidada huyo akatangulia zake chumbani. Jamaa akapiga hatua mbili tatu za uongo kama anaelekea nje, alafu baadaye akageuza akarudi mpaka kwa bidada Rita hapa. Alafu akaanza kumwambia bidada Rita pale kwamba haya mambo yote yeye jamaa hajajadili naye wala nini, ni bidada tu yeye mwenyewe kaamka leo ana wazo hilo, kwa hivyo hana mpango kabisa wa kuweza kumuoa. Umeona eh? Rita hakuwa na maneno mengi, bali anaumia hadi machozi yanamtoka. Zaidi tu alitamka neno ile hapa,
Osita, I want you back. You heard me. I want us back.
yaani anamhitaji mwanaume wake. Na bidada Rita akaendelea kumwambia kwamba hataweza kuruhusu kuliona hili linafanyika na hawezi kabisa kumwachilia mwanaume wake ambaye amemsubiri kwa miaka 4 alafu amuone anaoana na mwanamke mwingine. Bidada hataki kabisa kusikia hilo swala, anachokitaka ni Osta wake tu. Osta akaanza kumwelekeza bidada na kumwambia kwamba braza yake na Bisola akigundua hili swala basi kila kitu kitakuwa kimeishia hapo kwa mambo yake ya kazi, na isitoshe wanaweza hata wakamnyang'anya pasipoti yake na akashindwa kabisa kurudi Nigeria. Bidada Rita akamwambia hayo yeye hayamuhusu, haina haja tena ya kusafiri kurudi Marekani. Kwa kipindi chote hicho amekuwa akihifadhi pesa kidogo kidogo, kwa hivyo zinatosha kabisa kwa yeye kuweza kuanzisha biashara. Yaani wakaanza biashara wao wawili na maisha mazuri yakasonga. Osita hakuwa na jibu la moja kwa moja, zaidi tu alimuomba bidada aweze kuliongea hili swala baadaye, kwa sababu bidada Bisola tayari anampigia simu hapa, kwa hivyo anamuomba aweze kuondoka. Rita tu akamsisitiza akamwambia wewe nenda, lakini ndio hivyo jamaa huyo akaondoka zake. Huo muda ukapita. Sasa leo mida ya jioni kuelekea usiku, hawa shift yao imeisha, wanatakiwa waondoke warudi zao nyumbani ili watu wengine waweze kuingia. Umeona eh? Na Naza yuko tayari, lakini anamshangaa kumuona Rita yeye yuko bado na uniform. Ikabidi amuulize, wewe vipi, kwani leo hauondoki nyumbani? Rita akamwambia amepigiwa simu na rafiki yao Pesi, amemwomba aweze kumshikia shift yake leo ya usiku kwa sababu hajisikii vizuri. Naza akaa anashangaa kinoma. Rita huyu ambaye siku zote amekuwa akisema kwamba hata mtu awe anakufa hawezi kumshikia mtu shift ya usiku, leo hii eti kakubali. Akawa anashangaa kinoma bidada Naza. Rita naye anajitetea anasema bana, hamna mtu anayejua kesho. Kesho na kesho kutwa mimi mwenyewe naweza nikapata dharura nikamwomba mtu akanishikia. Basi bana, Naza hakuwa na maneno mengi, mwisho wa siku akawa amemwaga rafiki yake pale, akawa ameondoka zake. Naza baada ya kuondoka, Rita akawa anamng'onga tu. Upande wa pili huku Osta na mpenzi wake wako wanapiga story tu huku bidada Bisola wanapanga mipango yao ya harusi na nini, jamaa anachekacheka tu. Simu ya huku ndani inapigwa, lakini kila akienda kupokea hamna mtu anayeongea. Bidada Bisola akawa anashangaa, huyu anayepiga simu afu aongei ni nani? Alafu anapotezea. Karudi hapa akaendelea kupiga story. Punde kidogo tena simu ikawa inapigwa. Bidada Bisola akaenda tena kupokea, lakini vile vile mtu akipokea haongei. Kumbe ni Rita bana, anasikilizia sauti. Kama atasikia sauti ya Osita basi ataongea naye. Kweli simu ikapigwa mara ya tatu. Safari hii Osta akasema ngoja aende akaipokee. Baada ya kuipokea ile simu, Rita akampa maelekezo akamwambia, na kuomba kwenye korido chini hapa uje na maongezi na wewe sasa hivi. Jamaa hakujibu akakaa kimya. Bidada Bisola alivyouliza, jamaa akamjibu vile vile akamwambia, mtu mwenyewe haongei kama hivyo ulivyosema. Bidada Bisola akasema, ya mimi nilikwambia huyo mtu sijui ni nani, ana anapiga simu afu haongei. Jamaa akarudi akakaa, wakaongea ongea kidogo pale, alafu mwamba akamuaga akamwambiaje, sasa naomba niende pale restaurant angalau nikacheki kinywaji tuje tutumie kidogo. Bidada Bisola akamruhusu kweli mpenzi wake na kumwambia basi sawa, haina noma babe, mimi utanikuta lakini usichelewe. Haya, wala tusiwaze. Jamaa akapata gepu huyo akatoka zake kwenda kuonana na bidada Rita. Sasa wakati huo huo jioni hii Rita wakati anamsubiri Osita hapa, Mark leo tena amekuja. Ombi lake ni lile lile, anamhitaji bidada. Bidada Rita acha amshushie maneno pale na kumtukana kinoma jamaa yetu. Mark ikabidi aulize, mbona siku zote umekuwa na maneno machungu sana? Kwa nini? Ni kitu gani ambacho mimi nimewahi kukufanyia we dada? Bidada akaendelea kuporomosha maneno pale na kumwambia, oya, huu uhusiano unaohitaji sio lazima, na hicho kitu unachokihitaji kati yangu mimi na wewe hakiwezi kufanikiwa katu. Kwa nini unashindwa kunielewa? Naomba uondoke kwanza. Mark bana hakuwa na la kufanya bana. Ndio hivyo akageuka zake huyo Akaondoka zake bwana. Mwanamke akiwa akupendi bana. Punde kidogo Osita akawa amekuja bana. Bidada akaanza kujilegeza legeza pale na nini, utafikiri sio yeye alikuwa anafoka pale. Kweli kila shetani na mbuyu wake. Osita akafika akamwambia, mbona unaniweka kwenye shida wewe? Bidada Rita akamwambia, mtu pekee ambaye yuko kwenye shida ni huyo girlfriend wako. Osita akasema, we kivipi? Jamaa kutaka kujali sana akamwambia, bana nimeitika wito, niambie. Bidada akamwambia kwamba leo nakuja kuspend na wewe usiku. Osita akawa anashangaa, linawezekanaje hili? Umeona Bidada akafunguka mpango wake akamwambiaje, utarudi ndani humo na kinywaji cocktail fulani hivi nimeiandaa, alafu wewe usinywe. Yeye yule dada akinywa, baada ya dakika 10 atalala kama limbulula fulani hivi ambalo alijielewi. Osita alivyosikia hivyo akashangaa kinoma, wewe kwa nini sasa? Bidada akamwambia utafanya au haufanyi hivyo. Jamaa hakujibu chochote. Bidada huyo akaondoka zake. Rita aliomba abaki shift ya usiku, kumbe huu ndo mpango wake bwana. Umeona Huo muda ukapita. Sasa Osita akaja mpaka chumbani huko kwa mpenzi wake na akaanza kuongeongea pale, afu kisha akamwambia kwamba bana, nimekutana na kinywaji huko kizuri kinoma, cocktail fulani hivi imepoa na nimeoda moja kwa ajili yako, nadhani sio muda mrefu ataileta hapa. Bidada akasema si hata hivyo nilikuwa bored, nilikuwa nahitaji kitu fulani hivi niweze kunywa. Umejuaje? Aya, usijali, najua utaipenda. Muda fulani hivyo kagongwa, wakuleta mwenyewe bidada Rita. Jamaa akaichukua pale akamletea, akafika akampa. Bidada akawa anasema mwanaume wangu amesema nitaipenda, haya ngoja tuone. Bidada akawa anatumia kile kinywaji na kukisifia kinoma kwamba ni kinywaji kitamu kweli yani, umeona, na hakika amekipenda. Mwamba akawa anamwambia ya nilikwambia utakipenda. Haya, bidada akawa anagudangila tu hapa, amegudangila we kwa muda mrefu kinoma, mpaka usiku ulipofika huwa hapa bidada Rita kama alivyokuwa amepanga, huyu hapa amefika bana. Jamaa akamuuliza, wewe umeweka nini kwenye hiki kinywaji? Bidada akamwambia kitu fulani hivi ambacho kitamfanya atalala kwa muda mrefu. Mwamba akataka kujua ni kulala tu au kuna mambo mengine, sije mtu akafa hapa. Bidada akamwambia hamna, hata kama ananichukulia mwanaume wangu siwezi kumfanyia kitu kama hicho. Hicho ni kitu tu cha kumfanya alale mpaka kesho asubuhi ataweza kuamka. Jamaa akamwambia okay, nashukuru kama itakuwa hivyo. Hebu acha kuongeaongea bana, unipe mambo matamu, nimekumisi ujue. Lakini bado Osita akaa kama na wasiwasi hivi. Bidada akaa anamtoa wasiwasi na kumwambia huyu hata kama nikisema nimwamshe hapa hawezi kuamka, si unaona kama hivi eh? Mwamba akawa ameamini. Basi misamba ikawa imerukwa sana humu ndani. Asubuhi kumekucha, hii hapa hawa wawili kama kawaida wako nje hapa wanapungwa kidogo upepo, huku wameagiza kinywaji. Wakuleta mwenyewe ni bidada Rita. Kafika hapa kawasalimia, bidada anamsalimia hadi Osita anavunga kama ndo ameonana naye sasa hivi. Wakati usiku mzima wa leo misamba tu ilikuwa inarukwa. Haya bana, bidada Bisola akatumia nafasi hii kuweza kumwambia Rita kwamba asimuite tena madam, amuite tu Bisola. Lakini pia akaendelea kumsisitiza kwamba aendelee kujiandaa kwa sababu harusi yao iko karibu sana. Rita akamwambia sawa, hamna shida Bisola. Alafu huyo akaondoka zake. Haya, huo muda ukapita. Usiku ulivyoingia, huwa hapa bidada Rita kama kawaida yake bwana ametia zake cocktail afu kaiweka zake mambo yake yale, anampelekea bidada Bisola. Sasa leo isivyo bahati, Naza ameona kila kitu na kuanza kumuuliza kwa nini unafanya hivyo? Kaanza kumgombeza pale rafiki yake na kumwambia hivi, kwa nini unapambana sana na mwanaume wa mtu? Bidada Rita akamwambia hamna, yule ni mwanaume wangu. Naza akamwambia angekuwa ni mwanaume wako yule mdada angekuwa ameshamwacha muda mrefu. Aliwahi kuwa mwanaume wako ndio, lakini kwa sasa ni mwanaume wa mtu mwingine, kwa nini unapambana naye? Bidada Rita akamwambia yule ni mwanaume wangu na usimwone anafanya vile ni kwa sababu tu amefosiwa, ila si kwa mapenzi yake. Naza akaendelea kucomplain tu juu ya kitendo cha rafiki yake kufanya vile, kisha akamnyang'anya kile kinywaji alafu akaondoka nacho. Tayari kuna mtu wa pili ameshagundua kitendo ambacho anakifanya bidada Rita. Sasa kuna siku moja mchana hivi Pesi pamoja na Naza wako hapa reception. Wakati huo bidada Bisola anashuka zake ngazi hizi anataka kwenda nje mara moja kupungupungwa kidogo upepo. Naza akamdanganya Pesi kwamba anaitwa na manager, kumbe anataka nafasi ya kuweza kuongea na bidada Bisola. Bidada Bisola baada ya kufika hapa, Naza akamsalimia na kuanza kumwambia Bisola kwamba anaomba aongee naye. Bisola akamuuliza kuongea kuhusu nini? Naza akamwambia ni kuhusu rafiki yake. Wakati huo Rita akawa anatokea hapa na kumuita Naza, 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 unaitwa na meneja huko. Alafu Rita akawa anamsalimia Bisola hapa, lakini Bisola kabla hajaondoka akamuuliza Naza tena, ulikuwa unataka kuongea kuhusu rafiki yako kuhusu nini? Bidada Naza akawa anajibalaguza balaguza tu pale, hana cha kuongea. Akamwambia wataongea baadaye. Basi Bisola akasema sawa, alafu huyo akawa anaondoka. Baada ya kuondoka, Rita akamshika Naza pale na kuanza kumgombeza kinoma juu ya kitendo anachotaka kukifanya na kumwona afanye mambo yake haya yamuhusu kabisa yani. Na akijaribu kufanya hivyo, Rita atakachomfanya atamchukua Maisha yake yote. Lakini Naza akamwambia kwamba mimi ni rafiki yako, lakini pia mimi ni binadamu, siwezi kukutazama tu na haribu amani ya mtu mwingine, haiwezekani. Rita akamwambia mimi nimeshakuonya, sasa ukiendelea kufanya utanichukia maisha yako. Baada ya kusema hivyo, Rita huyo akaondoka zake. Sasa usiku ulipofika siku hiyo hiyo, Rita akafanya kama kawaida yake, na wako hapo wanazungumza mule ndani. Wakati huo bidada amelala. Rita anamwambia Osita aweze kuchukua pesa ambayo wanashare na bidada Bisola pamoja, na kisha waondoke wakaanzishe maisha yao. Osita ana complain na kusema yeye sio mwizi, na hiyo akaunti ni joint account, ni ya watu wawili, kwa lazima wasaini wote wawili ili aweze kuchukua hicho kiasi chake. Kwa hivyo jamaa ana complain hawezi kufanya hicho kitendo. Ndipo sasa bidada Rita akaamua kufunguka na kumwambia kwamba ile pesa ambayo alimletea ile siku ambayo amekosa pesa ya tiketi ya kwenda Marekani ni pesa ya babake. Bidada alienda kuiba na kumletea mshikaji ili aweze kukamilisha tiketi na aweze kwenda Marekani, na ndo pesa hiyo hiyo ambayo ilimfanya akafika Marekani na akaenda kuonana na huyu bidada Bisola, na sasa hivi yuko hapa anamchagua Bisola badala yake yeye. Ndipo jamaa Osita anashangaa, kumbe ile pesa bidada aliiba kwa ajili yake. Bidada akamwambia kwamba wewe ulidhani mimi ni mtoto wa Bakhresa ambaye naweza nikaenda tu kuomba pesa na nikakuletea, si ndio? Ile pesa niliiba na babangu nusura apate pressure kwa sababu ya kuikosa ile pesa, lakini niliuma moyo na kukuletea wewe ili uweze kufanikisha mambo yako. Leo hii unamchagua yeye badala yangu mimi, sitokubali hilo swala liweze kufanyika. Wakati huo bidada Bisola akaamka. Hawa wakavunga walikuwa wanaongea kitu kingine tu, eti mambo ya vinywaji Osita alikuwa amemwagiza bidada Rita. Bisola akawaambia nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumza hapa. Bidada akawasogelea hadi hapa na kuanza kumwambia Osita kwamba msaliti mkubwa kinoma, sijai kukuona hapa duniani. Alafu akamgeukia bidada Rita na kuanza kumweleza jinsi gani ameshangazwa na kitendo alichomfanyia, kisha akamweleza kila kitu kilichotokea. Kumbe ule muda mchana wakati anarudi, bidada Naza alimkimbilia na kumpa kimemo kinachomwambia kwamba akiletewa kinywaji asitumie, na alipojaribu kumfata hakumuona. Kwa hivyo alivyofika humu ndani alivunga amelala ili aweze kusikia kila kitu kinachoendelea. Kumbe Naza amefanya ya. Rita akamwambia kwa kuwa sasa hivi umeshajua ukweli wote, natumaini mwanaume wangu utaweza kuniachia mwenyewe. Alafu baada ya kusema hivyo bidada huyo akaondoka zake. Wakabaki sasa Osita pamoja na Bisola. Osita akajaribu kumwomba msamaha bidada Bisola. Bisola akamstop pale na kumwambia kwamba I say utajutia hichi kitendo ulichokifanya. Wakati huo bidada Rita akamfuata moja kwa moja bidada Naza. Yuko hapa anamgombeza kinoma juu ya kile kitendo alichokifanya. Lakini Naza akamwambia mimi nisingeweza kukubali kuona unaharibu amani ya mtu mwingine. Kwa nini? Yule hakupendi tena. Rita akamwambia yule ananipenda na ana sababu ya msingi kuweza kufanya hivyo, na mimi nimemwelewa na ndio maana nimemvumilia. Naza akamwambia kwa huyo ndo aina ya mwanaume unayemtaka ambaye hawezi kusimama na wewe hata kwenye magumu pamoja na shida yoyote ambayo inampata, si ndio? Bidada Rita akaendelea kukazania na kumwambia kwamba ana sababu ya msingi kuweza kufanya hivyo, yuko na yule binti kwa sababu ya pesa zao, si kwamba hanipende, ananipenda. Bidada akamwambia wewe acha kujidanganya basi. Rita hakutaka kucomplain tena zaidi, akamwambia kwamba kuanzia leo sitashare na wewe kitu chochote, na ningejua nisingekufanya wewe ukawa rafiki yangu. Kwa hivyo kuanzia leo ukiniona popote pale nipite kama mtu ambaye humfahamu kabisa. Baada ya kusema hivyo huyo akaondoka zake. Sasa mida fulani hivi Rita yuko hapa reception pamoja na bidada Pesi. Meneja akaja hapa, amesikia kila kitu kilichofanyika na bidada Rita. Akamuita hapa akaanza kutaka maelezo, lakini pia akawa anamgombeza juu ya kitendo cha mteja kumwekea dawa ili aweze kuwa na mpenzi wake. Rita akawa anamueleza meneja yake pale kwamba yule sio mchepuko wake, isipokuwa yule ni boyfriend wake kabisa, na amekuwa naye miaka 4 iliyopita mpaka aliposafiri kuelekea zake Marekani, na hata ile pesa ya kununua tiketi kwenda Marekani ni yeye ndio aligharamikia. Umeona eh? Lakini meneja akamwambia hayo yote anayemweleza yeye hayamuingia akilini na wala hayamuhusu. Anachokitazama ameharibu sura ya hoteli yao, na hivyo bodi imekaa na kuamua kwamba kuanzia leo wanamfukuza kazi, hataki tena kuwepo hapa. Baada ya meneja kuongea hivyo, akamwambia akapaki mizigo yake yote na aondoke hapa kuanzia sasa hivi. Alafu huyo akaondoka zake. Bidada Rita akabaki pale anapigwa butwaa, maskini ya Mungu. Aise. Wakati huo hawa wawili bado wanaendelea kubembelezana. Osita anamuomba msamaha bidada Bisola, lakini bidada Bisola bado amekaza tu. Lakini jamaa anamwahidi kwamba hataweza kurudia tena hichi kitendo. Punde kidogo mlango unagongwa. Osita alipoenda kufungua ni bidada Rita bana amekuja hadi huko. Baada ya kufika hapa, Rita akawa anampigia makofi Bisola na kumpongeza juu ya kitendo alichokifanya. Kisha akamweleza kitendo cha yeye kuweza kufukuzwa kazi na meneja wake kwa sababu ya kitendo cha bidada Bisola. Bidada Bisola akawa anamfukuza tu mule chumbani kwake, lakini Rita akaendelea kumwambia kwamba hicho ndo kitu pekee ambacho ameweza kukichukua kwake, lakini kuhusu mwanaume wake hilo asahau kabisa, na hayuko tayari kuweza kumwona Osita anaondoka naye. Na yuko hapa kumwambia Osita kwamba amekuja kumfata waweze kuondoka.
Sasa hivi. Lakini Osita akaa njia panda, haelewi yani amfate bidada Rita au abaki na Bisola hapa. Rita hadi akatumia nafasi hii kuweza kumbembeleza mshikaji, kama ni kuhusu pesa asijali, kwa sababu kwa kipindi chote ambacho amefanya kazi hapa amefanikiwa kutunza kiasi cha milioni 10 za Kinigeria, ambazo ni pesa nyingi tu kwa pesa za Kitanzania. Hivyo zinatosha kwa wao kuweza kuzitumia kama mtaji na kuanzisha maisha yao mengine kabisa mapya. Na akamwambia kwamba haina haja ya kumtegemea Bisola wala kaka yake, isipokuwa wanaweza wakaondoka na akaenda kuanzisha biashara yake na akawa mwanaume ambaye anajitegemea kuliko mwanaume ambaye anamtegemea mwanaume mwingine au mwanamke. Lakini bado Osita akawa yuko njia panda, hajafanya maamuzi bado. Rita akampa sekunde 30 mshikaji wetu Osita afanye maamuzi, lakini mpaka sekunde zikaisha, jamaa bado ni mgumu moyo wake. Basi bidada maskini ya Mungu hadi machozi yakaanza kumlenga, akaona kabisa mwanaume wake ameshafanya maamuzi. Bidada akamwambia kwamba mimi nikiondoka hapa usahau kabisa kuja kuniona tena katika maisha yako. Alafu baada ya kusema hivyo bidada huyo akaondoka zake bwana. Osita akabaki hapa na huyu bidada. Usiku uliingia, Osita akalala, lakini kaja kuamka asubuhi anakuta mule kwenye kile chumba kila kitu kimebebwa, nguo na vitu vyake vyote bidada Bisola akaondoka navyo. Amebaki na hiki kipenzi pamoja na hii singlet tu. Amemwachia na vibarua fulani hivi vya michambo kinoma, alafu na kumwelekeza kwamba yeye kashaondoka na amemwacha. Haya bwana, zilipita siku kadhaa hivi, mshikaji anamtafutaga sana bidada Rita. Leo kaja akamkuta hapa nyumbani kwake, amekuja kumwambia kwamba anamhitaji waendeleze mahusiano yao, lakini bidada akaa hataki na kumwambia kwamba kwa kipindi chote hicho amemvumilia miaka 4, lakini bado amekuja hapa, amejaribu kupambana ili kuweza kuhakikisha wanarudi na kuendelea kuwa pamoja, lakini mshikaji hakumuelewa na hata ile siku alishindwa kufanya maamuzi mbele ya mwanamke wake. Mshikaji akasema kwamba Bisola ameondoka na amemwacha bila hata kitu chochote. Bidada akamwambia, kwa ndo maana uko hapa kwa asingekuacha yule bidada wala hata hapo usingekuja, si ndivyo? Jamaa akasema hapana, sio hivyo, nimekuja hapa kwa sababu natakiwa nije hapa, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda siku zote. Bidada akamwambia kwamba mimi nimekuwa nikikataa wanaume wengi sana kila siku, yote ni kwa sababu nilikuwa natumaini na kuamini katika sisi, nilikuwa najua kwamba siku moja tutarudi kuwa pamoja na tutaendeleza maisha yetu, lakini wewe hukunijali. Hivyo basi kulikuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa ananifuatilia kwa muda mrefu sana, amekuwa mwema kwangu, amekuwa faraja kwangu hata ninapokuwa na matatizo, lakini pia hakukata tamaa na alinivumilia hata kwa kauli zangu mbovu ambazo nilikuwa kila siku namjibu kwa sababu yako. Na pia huyu mwanaume mimi kwake sio chaguo la pili, bali mimi ni chaguo lake la kwanza kabisa, sio kama wewe ulivyokuwa unanifanya mimi ni chaguo la pili. Ibana, kumbe Mark bana mwisho wa siku alikubaliwa na bidada Rita kashafanya maamuzi ya kuwa naye, hamtaki tena mshikaji wetu Osita. Bidada akaja mpaka kwa Mark hapa, alafu akamkumbatia jamaa, akamchukua na kumfungulia mlango na kumpandisha kwenye gari pale. Wakati huo Osita anatazama tu kila kitu kinachoendelea hapa. Ndio hivyo jamaa akazunguka huko naye akaingia, akaanza kugeuza gari pale ili waweze kuondoka zao. Mwamba akabaki tu anatafakari hapa. Bidada Bisola kashatembea akamwacha, lakini pia na mtu aliyekuwa anampenda zaidi kashafanya maamuzi yake. Kukosea kupo kwenye mahusiano, ila unaposamehewa na mpenzi wako na ukapewa nafasi nyingine ya pili, basi jitahidi kuitumia na kumuonesha kwamba unampenda na mara ya kwanza uliteleza tu. Lakini Osita haijawa hivyo. Bidada aliamua kumsamehe japokuwa alikuwa na Bisola na akampa nafasi nyingine ya pili, ila mwamba akashindwa kusimama tena na kuonesha kwamba anampenda bidada. Umeona eh? Yeah. Kwenye uwanja wa comment hapo tuandikie ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia hii story. Amini na mimi nitaisoma na nitakujibu. Ibana, zilipita kama wiki mbili hivi. Leo bidada Rita amekuja geto kwa mshikaji huyu hapa. Mapenzi bana. Haya, amekuja hapa kumwambia kwamba hawezi kusurvive bila yeye. Halafu bidada akamwambia hivi,
I cannot survive without you. I love you. I love you so much, and you're the only man my heart beats for.
umeona eh? Kisha bidada akaendelea na kumwambia kwamba baada ya mambo yote walioyapitia, zile ups and down, amegundua kwamba Osita ndio soulmate wake, kwa hivyo hawezi kuishi bila yeye. Osita anamsikiliza tu. Baada ya bidada kuongea aliyoko moyoni mwake, mshikaji akamkumbatia pale, kisha akamwambiaje hata yeye anampenda na amefurahi kumwona amerudi hapa kwa ajili yake. Bidada akaendelea kusema kwamba ndiyo amerudi kwa sababu yeye ndo mwanaume pekee anayempenda, na tena akaendelea kumwambia kwamba kuhusu Maki yeye hampendi kwa kwa sababu amejaribu mara nyingi sana kuweza kumsahau yeye Osita, lakini ameshindwa. Na hapo ndipo alipogundua hawezi kuishi bila yeye. Kuwa na Mark ni kama kulazimisha moyo wake kuwa na mtu ambaye hampendi. Umeona? Na kisha akamwambia bado anazo zile milioni 10 alizomwahidi atampatia na kisha waweze kuanzisha maisha yao pamoja. Jamaa akatabasamu kidogo kisha akamwambia hana haja ya kuweza kuwa na wasiwasi kuhusiana na hilo, kwa sababu hata yeye ana pesa nyingi sana ambazo amekuwa akihifadhi tangu siku zote hizi ambazo yeye hawako pamoja. Bidada akawa kama haamini hivi. Mwamba akamwambia yuko na milioni 30 za Kinigeria ambazo ni kama milioni nyingi tu za Kitanzania. Bidada kusikia hivyo hakuamini kabisa macho yake na akawa mwingi wa furaha pale, kisha akaanza kumpongeza mshikaji wake na akamwambia kwamba anajivunia sana kuwa na Osita. Siku zote anamwamini, anampenda na pia yuko smart sana kwenye mambo yake. Kitu pekee ambacho naweza nikakwambia wewe bidada ambao unatizama hii movie hapa ni kwamba mwanaume kazi yake huwa ni kuanzisha mahusiano, ila kuyafanya mahusiano yaweze kudumu huwa ni kazi ya mwanamke. Na ndio maana hata maandiko huwa yanasema kwamba mwanamke mpumbavu huivunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Hiyo ndo maana yake. Bidada Rita aliamua kumuelewa Osita wake na akampa nafasi nyingine ya pili. Umeelewa? Na ndio maana mpaka hapa wako pamoja na wataishi pamoja maisha yote, au vipi? Ila angeamua kukurupuka na kuona kama amesalitiwa, basi huu uhusiano usingekuwepo. Unaweza ukamwacha mwanaume wako wa ndoto kwa kukosa tu kitu ambacho kinaitwa uelewa. Eh bana, mimi mpaka kufika hapo sina la ziada. Hii ni Voca Simulizi, mimi naitwa Puzzle Dice kama kawa. Tukutane kwenye tambala jingine. Masalam.